Karibu tena. Wakazi wa mtaa wa Makongeni, eneo bunge la Makadara hapa Nairobi, wanalalamikia ukosefu wa umeme kwa siku ya tano sasa.
Wenyeji hao ambao pia wanajumuisha eneo la viwandani wanasema kwamba visa vya ujambazi vimerejea na biashara kuathirika baada ya kampuni ya Kenya Power kuondoa vigingi vya umeme.
Na Makori Ongechi anatupasha zaidi.
Nyaya hizi za stima katika mtaa wa Makongeni, eneo bunge la Makadara, kwa sasa zimekosa matumizi. Kampuni ya kusambaza umeme nchini Kenya Power ikiwa imeng'oa karibu transfoma zote eneo hili. Taswira ambayo ni dhahiri vyumbani mwa wakazi. Kwa wiki ya pili, suala la ukosefu wa stima hapa katika mtaa wa Makongeni limezidi kuhangaisha wenyeji. Kuna wale ambao wanasema kwamba ukosefu wa stima umechangia tena kurejea kwa visa vya ukosefu wa usalama na pia biashara kutatizika, wakiomba serikali sasa kuingilia kati na kutatua suala hili kwa haraka.
Sasa hii mimi saa zingine saa 11 napata kama siko kwa nyumba, narudi kwa nyumba saa 3. Mtoto akichomeka na candle, watanilipa ama watafanya nini? Ndio watakuja kurudisha hiyo stima mtoto wangu akishachomeka na candle.
Kwani kulipa bill iwezi kuwa ni kila mtu alipi. Kuna baadhi ya wale watu wanalipa. Na kwa sababu gani wanatoa matransformer? Kwa wale ambao wanalipa watasaidia vipi?
Na hakuna mtu ana deni, hata hii serikali yetu Kenya tuna deni, tuko na deni. Unaona? Sasa kuweka mtoto giza hivi sio poa.
Mkuu wa mawasiliano katika kampuni hiyo ya umeme Kevin Sang aliyezungumza na runinga ya Citizen kwa njia ya simu anakiri kwamba KPLC iling'oa transfoma hizo kwa msingi kwamba kulikuwa na uunganishaji wa stima haramu, kwamba karibu kila mkazi wa Makongeni alikuwa anatumia umeme bila kulipia. Kwenye operesheni hiyo ya wiki jana, Sang anasema watu watano walitiwa mbaroni kwa kuhusika katika kuwaunganishia wenyeji stima kinyume na sheria. Lakini mbunge wa Makadara George Aladwa aliongoza msururu wa vikao na wenyeji anakanusha kauli hiyo. Tayari anasema amefikisha lalama kwa wasimamizi wa Kenya Power.
Tayari wako tayari kulipa hizo token na tuko tayari hizo vitu ziliokuwa nao wenyewe, kwa sababu nadhani hauwezi beba transformers kama sita kwa mtaa, unaweka giza mitaa zote, alafu unasema unataka kulaumu wananchi. Pia kuna maofficers wa Kenya Power Lighting ambao wamehusika kwa hizo ukarabati. Kwa hivyo hii mambo tusiweke lawama kwa wananchi peke yake, pia tuweke lawama kwao.
Na huku Kenya Power ikiwataka wenyeji kujisajili upya kupewa umeme, wenyeji wanasema iwapo hali hiyo haitatatuliwa kufikia hapo kesho, basi wataanza msururu wa maandamano kulalamikia hatua hiyo. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.